Ya Christmas kila mtu, kila mmoja wetu, najua wote mpo fine. Okay. Sasa leo nazungumzia kitu kimoja kidogo sana, lakini hii ni hoja ambayo nimekuwa nikiendelea nayo kwa muda sasa, japokuwa sio kivile kama nilivyokuwa katika kipindi cha nyuma. Haya, leo nazungumzia kitu kimoja kizuri sana ambacho watu wengi sana wanatamani kukisikia na wanatamani katika siku za hivi karibuni nimekuwa nimemzungumzia Dr. Boaz Mkumbo, ni daktari mmoja hivi, ni medical doctor, MD. Ni daktari mzuri sana na amekuja na theory zake nzuri sana lakini watu wengi sana wamekuwa wakizipinga. Nimepata hiyo taarifa, mimi nilikuwa sijui, ila na nimeelezea kwamba theory zake nyingi zinafanana na theory zangu mimi, ila utofauti unakuja sehemu ya execution. Execution ni ile sehemu ambayo, je, ni njia gani rahisi ya kupunguza, kama mnavyonielewa, ya kupunguza mwili, kitambi na vitu kama hivyo. Mimi na njia yangu na yeye ana njia yake, na nilitoa ufafanuzi kwa nini njia yangu mimi ni bora kuliko yake. In fact, njia yangu mimi ni bora kuliko njia zote unazozijua wewe duniani. Sababu kubwa ni kwamba, ambayo hii nilikuwa sijaeleza, na kitabu kinachotoka mwaka 2021 Januari chenyewe kinaelezea kuhusiana na longevity, yani watu jinsi gani watu wanaweza kaishi miaka mingi. Mule kitu kikubwa ambacho nimekiongelea ni kuhusiana na njia ambazo Wajapani wanazitumia ili kuweza kuishi miaka mingi. Njia mojawapo ambayo wanaitumia Wajapani ili kuweza kuishi miaka mingi ni kula portion ndogo ya chakula. Njia yangu mimi inakufundisha wewe kula portion ndogo ya chakula, ndo njia the best kuliko zote, na ndo Wajapani wanaitumia. Na nilitoa warning moja kwamba sio kwamba Wajapani wote wana afya nzuri, yani kwamba ni wembamba, sio wanene, hapana. Kuna Wajapani wanacheza mieleka inaitwa ile nini, sumo. Wale Wajapani ni wanene kupitiliza, ni mipande ya mijibaba inacheza ile mieleka, huwa inavaga machupi ya. Na ndio mieleka ambayo inapendwa, ni mchezo ambao unapendwa sana Japan. Sawa eh? Kwa hiyo mule ndo Wajapani wao wanatumia portion ndogo, na nimeelewesha kwa nini portion ndogo ndo the best way ya kupunguza vitu vyote hivyo ambavyo watu wanaofanya. Ni hivi, njia yake sio mbaya. Njia nyingi sana za kupunguza uzito na vitambi sio mbaya, ni nzuri, lakini nyingi jinsi ya kuzifanya zinakuwa kidogo zinawaletea watu athari. Wengine zinawaletea hadi ulemavu wa maisha, wengine zinawaletea vidonda vya tumbo. Kuna njia nyingi sana, kwa mfano kama hizi diet zinaletea sana watu vidonda vya tumbo. Nyingine mazoezi, kuna watu wanafanya mazoezi wakati wao ni wazito kupindukia, zinawashinda, na watu wengine wengi sana ni wavivu wa mazoezi. Kwa hiyo utakuta hapo zinatofautiana. Njia ya Dr. Boaz Mkumbo mimi nimesema sio nzuri sana na sio rafiki kwa Watanzania, kwa sababu yenyewe ina suggest portion ya kula kama ya kwenye mahoteli au ya nchi za magharibi. Yes, anachosema ni sahihi kabisa na ni njia nzuri, lakini kwetu sisi wa Afrika, wa Tanzania ni ngumu ikifanya. Kwanza ni very expensive yani. Na nimeelewesha vikubwa kwamba kwa nini sisi hatuwezi kuitumia ile njia, kwa sababu vyakula vyetu sisi ambavyo tunavilima vingi, ambavyo tunaviona ni vya bei rahisi, ambavyo watu wetu na ndugu zetu, jamaa, mtu na familia yake unaweza kuvitumia, ndio hivi vyakula vya wanga ambavyo yeye anavipiga vita. Sawa. Kwa hiyo ukimwambia mtu asile wanga kiasi hiko, awe anakula labda nyama nyingi kuliko wanga au mboga nyingi kuliko wanga, hapo kidogo lazima mtofautiane. Na sio tofautiane nini, yeye hatoweza kufanya vile. Na nilisuggest kwamba njia yake ni nzuri sana kwa wale watu wanaoumwa. Sawa, wale watu wanaoumwa, yani kwa mfano mtu akapata kisukari, yeye akipata kisukari akitumia hii njia ya Dr. Boaz, perfect. Tena inamsaidia vizuri sana kwa sababu yeye anaumwa. Kwa akiwa anafuata, unajua mtu anayeumwa anafuata yale masharti, akitumia hii inakuwa perfect. Lakini kwa mtu ambaye yupo kawaida, ana mwili wa kawaida, yupo healthy, hawezi kuifuatisha hata siku moja. Na bahati mbaya zaidi, mimi kuna watu ambao wanaumwa ugonjwa wa kisukari, lakini jinsi ya kufuatisha hayo masharti ambayo anatoa Dr. Boaz Watu wengi wanawashinda na watu wengi wanamwataki, yani wanamshutumu na kumlaumu kwamba njia zake sio rafiki, kwa sababu inaonekana kila chakula ambacho watu ndo wanatumikizuia kila, yeye anakiataki, yeye anakiponda na kusema hiki sio kizuri. Na uzuri kwenye kozi yangu mimi na kwenye kitabu nitaandika ni kwamba watu wengi hapo ndo wanapokosea, kwamba mtu analazimisha kila chakula ambacho wewe unakula ni kibaya kwa afya yako, yani kwamba hakifai. Lakini watu wamekula hivi vyakula hivyo miaka mingi. Vitu ambavyo tunakuja kukosea sisi ni kwamba tunatoa, hebu tunabidi tutoe utandu kwenye kichwa chetu kwamba mimi nimeshatoa hizi wanaita myth. Mtu anakuambia labda nyama sio nzuri, sawa. Mimi nasema hapana, nyama sio nzuri, nyama ni nzuri. Mbona Wamasai wameanza kula nyama toka miaka hiyo mpaka leo na bado wana afya? Wahindi ambao hawali nyama, wao ndo wanasumbuliwa na magonjwa ya moyo, wanasumbuliwa na magonjwa ambayo inasababisha hata maisha yao yawe hatarini. Na nilishasema kuna daktari mmoja, simjui jina lake, sijui anaitwa Dr. Chopra, sijui nani, sijui. Yeye yupo Marekani. Yeye alikuwa anahojiwa kwenye kipindi fulani, akasema kabisa, mimi na asili ya India. India hawali mafuta ya wanyama ambayo ndo wanasema madaktari kwamba inaenda kuganda kwenye mishipa ya damu. Hawali nyama kama nyama. Hawali, yani vile vitu vyote ambavyo madaktari wanashauri watu wasile, wao hawali. Lakini still kwa nini wanapata shida kama watu wengine? Yeye kwenye kitabu chake akaandika kitu kikubwa ni nini? Kitu kikubwa hapo kilichopo ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba hawa wa India hawa, sawa, hawa wa India huwa wanatumia chumvi. Nani asiyetumia chumvi? Kwa ushauri wake yeye ndio huo. Na mimi nilisema kabisa kwenye kitabu changu nimeandika, na hata kwenye kozi yangu nimetoa, ipo mwe. Tatizo sio chumvi, tatizo sio wanga, tatizo sio nini. The best solution ever ambayo ninayo mimi na hata Wajapani wanaoitumia. Nilikuwa sijui kama Wajapani wanaitumia. Mimi nilitoa kwenye practice zangu, sababu ndo nilipractice nikawa naifanyia kazi na ikawa inanisaidia. Wanasema kabisa small portion ndio answer. Kula chochote kile unachotaka. Sasa je, jinsi gani utakula hiyo small portion? Maana yake small portion inamaanisha kiwango kidogo cha chakula. Yaani mwili hauhitaji kiwango hiko kingi ambacho kama sisi tunafanya. Yaani kwamba mtu anachukua ugali mlima, mboga kitenesi. Hapana. Sawa? Na hiyo imetokea sio hapa tu, hata katika nchi za wenzetu. Sawa? Unaangalia mfano hizo njia ambazo anatoa Dr. Boaz ambazo anazisema yeye ni nzuri. Sawa, za kuchukua portion yani kwamba nyama ziwe nyingi, labda samaki kama samaki awe ndo kitoweo, afu viepe labda viwe vidogo. Hiyo wanaitumia Waingereza, wanaitumia Finland, wanaitumia nchi nyingi sana zilizoendelea. Lakini nenda kaangalie nchi hizo zilizoendelea, hawana magonjwa ya kisukari, hawana magonjwa ya moyo, hawana magonjwa ya pressure. Vyakula vyao ndio hivyo tu. Utakuta mtu ana broccoli hapo, ana nini, ana unavipika vile kama wanavyoshauri, lakini still wanaendelea kupata hayo magonjwa. The best solution ndio yangu mimi. Yani that's the best solution. Mimi nilivumbua muda mrefu sana na nilikuwa naitumia, yeye inanisaidia mimi napungua, na nikitaka kuongezeka naongezeka, nikitaka kupungua napungua. Jinsi gani ya kufanya hapo, mimi ndo inabidi wewe sasa ulipe fee ya kuweza kununua kitabu au ya hiyo kozi ili ujue unafanyaje. Sawa? Na ili ujue unafanyaje, maana yake unachotakiwa kufanya sio nini? Inabidi ufuatishe. Usipofuatisha hautawezi kupata matokeo. Yaani kitu chochote kile, yaani kitu chochote kile ili uweze kufanikiwa lazima ufanye. Hiyo nimeisema sana jamani. Kwa tunakuja kugundua kwamba vitu vingi ambavyo watu wanasuggest, watu wamevifanya, bado vinaleta matatizo. Wahindi kama huyo jamaa huyo daktari alisema, bado wana shida ile ile kama sisi ambao tunayo, au wazungu ambao wanatumia hiyo portion ambayo anaizungumzia Dr. Boaz kwenye kitabu chake, bado hiyo njia ambayo anaizungumzia wewe yeye, Wahindi wengi, sio Wahindi, nchi za nje ndo wanaitumia na bado inaletea madhara. Sawa. Kwa njia bora kuliko zote ni njia yangu mimi ya small portion. Mtu yote anaweza kaitumia, nimeshaisema ipo wazi, lakini ili uweze kufanya kama mimi ninavyofanya, sasa hapo mimi ndo nitakuja kukufundisha wewe, inabidi ununue kitabu changu au ukitaka na kozi yangu ipo kwa njia ya WhatsApp, na kutumia zile voice note uzisikilize na ufanye vile ninavyokuelekeza, na hadi table kabisa ipo kwa ajili ya wewe jinsi gani unavyotakiwa kufanya. Kitu kikubwa na kigumu kuliko vyote ni ile discipline ya wewe kufuatisha vile vitu nilivyoelekeza. That's the problem. Yaani hiko ndo kinawashinda watu wengi. Lakini mule nimeelezea step rahisi kabisa za kufanya. Ukiwa serious unapungua.
Na kama nilivyosema, jamani, hata Dr. Boaz anasema mtu aweze kupungua ndani ya siku moja. Yaani upungui ndani ya siku moja, hiyo piga ua. Uwezekano wewe ndani ya kupungua ndani ya miezi mitatu, hiyo ni rahisi sana kuliko ndani ya mwezi mmoja. Ukitaka kupungua ndani ya mwezi mmoja, maana yake inabidi ufuate inaitwa strict diet, yani ile diet ngumu. Ambayo diet ngumu mara nyingi watu wengi na washinda. Kwa hiyo ipo diet rahisi ambayo utapungua kidogo kidogo bila wewe hata kujijua, unashangaa tu unapungua. Lakini hiyo diet rahisi ili uweze kupungua inabidi uifuatishe step by step. Zile step zote ambazo nitakuelekeza mimi inabidi uzifuatishe. Njia ya Dr. Boaz Mkumbo jamani, sio mbaya, ni nzuri, lakini kigumu sana kufuatisha kwenye mazingira yetu ya kawaida, hauwezi. Waafrika sisi tunakula sana ugali, tunakula sana viazi, tunakula sana hivi vyakula ambavyo tunaviona. Sababu kubwa ni kwamba maisha yetu ni, yani uchumi wetu ni mdogo. Kwa hivyo vyakula ambavyo tunavyo vipo karibu, ndo hivyo. Mtu atakuta na mahindi, mtu atakuta na kanunua mchele, mtu atakuta na viazi, mtu anakuta na ndizi. Ndio vyakula vikubwa. Ukienda kaskazini mwa nchi, ukienda kusini, kote hivyo. Wachache sana, kwa mfano kama Masai ndio wanatumia nyama. Sawa? Lakini wanapotumia nyama wale inamaanisha wale wana ng'ombe wengi. Lakini hata wao saizi wameona, sababu majani nao yamekuwa shida siku hizi, wao wenyewe wameongezeka, watu wanapigana huko kwa ajili ya malisho. Kwa mtu hawezi kuwa na ng'ombe wengi sana. Wao nao wameanza kula ugali. Kwa wakianza kula ugali, mbona wao hawanenepi sana kama sisi? Uzuri wao, kitu wanachofanya wao ni kimoja. Wao wanatembea sana. Kwa nini saizi sisi tumepata haya magonjwa mengi ya nani ya kisasa? Kwa sababu ya mfumo wa maisha. Mfumo wetu wa maisha upoje? Mfumo wetu wa maisha kipindi cha zamani, gari tu kuzipata ni shida sana. Usafiri wa bodaboda ni shida sana. Lakini saizi mtu atembei, yani mtu anatoka ndani anapanda kwenye bodaboda. Ile hali ya wewe kutembea, kubani mafuta, huwezi. Mwisho wa siku mwili unakuwa haufanyi kazi. Kwa hiyo chakula kingi ambacho tunakula, mtu anakula ugali mlima lakini anaenda kukaa ofisini, lazima uumie yani. Yaani still hata ule nini. Hao Wahindi unaona kwa nini wanakuwa wananenepa vile? Kwa sababu Wahindi wengi kazi zao zipo ni maofisini. Wapo kwenye duka, wapo kwenye nini. Lakini mtu anakula mboga mboga ila ananenepa kweli kweli, mavitambi hayo. Mili hiyo. Wanapata hadi constipation sometimes. Kwa nini? Shida kubwa ni nini? Shida kubwa ni kwamba wao wanashindwa iko kitu. Sababu kubwa kwamba sio chakula gani unachokula. Hiyo nahubiri siku zote jamani. Kwa hiyo mimi na Dr. Boaz namuunga mkono katika kila kitu, ukiachana na hivyo vitu vingi ambavyo wanapondwa, lakini njia yake haiwezi kufanya kazi kwa watu wengi. Sababu kubwa sio anaongopa, anaongea kitu sahihi kabisa na kitabu chake kipo sahihi, kitu ambacho hakiwezi kufanikiwa kwake kwa sababu hiyo njia haiwezi kufanikiwa kwa sababu sio rafiki kwa mazingira ya Tanzania. Njia yangu mimi ni rafiki kwa mtu wowote ule, small portion tu. Jinsi gani unaweza kula, njoo nikuuzie kozi au njoo nikuuzie kitabu ili uweze kujua jinsi gani sasa ya kuweza kupangilia, ya kuweza kukula portion ndogo. Portion ndogo hapa simaanishi mimi eti wewe ule mboga nyingi kuliko hamna. Wewe kula tu kidogo. Kama unakula, una uwezo wa kula nyama vipande viwili, kwa nini usiweze kula ugali tonge mbili au ugali ngumi ambao kama inasuggestiwa? Sasa ili uweze kula vile kulingana na wewe na kazi yako unayoifanya, inabidi sasa ndio uchukue hizi step ambazo mimi nakufundisha ili uweze kula vile, ile uweze kula ndani ya siku moja. Na kuna hizi nani zingine ambazo watu wanazifanya hizo za hizi budget kwa jina lingine tunaweza kusema hizi diet. Mtu anakula epo moja kwa siku, hiyo lazima upate vidonda vya tumbo. Mwili wetu haujaumbwa hivyo. Yaani huwezi kufanya mabadiliko yale ya ghafla, lazima utastuka na utakuletea madhara. Sasa athari nyingi zinapata watu kwa sababu hiyo, mtu anakurupuka tu, anafanya vitu bila mpangilio. Mwisho wa siku hata mazoezi si nini, watu zinaenda zinawashinda. Shida kubwa ndio hiyo. Ni sawa sana, kuna jamaa mmoja alitoa mfano kwenye mazoezi. Nilikuwa namsikiliza juzi kati. Anasema kipindi cha nyuma alivyokuwa anaenda kufanya mazoezi ya haya ya gym, ni mtu wa gym. Alichokuwa anafanya, alikuwa akienda, yani anapiga masaa mawili, masaa matatu yupo gym. Sawa? Unajua mwili jinsi ulivyo upo kama mkondo wa umeme. Anasema mkondo wa umeme haupendagi disturbance. Ukiweka disturbance yoyote wenyewe unaenda kutafuta njia rahisi. Kwa hiyo mwili jinsi ulivyo ukiufanyisha kazi, yani kwa mfano kama kwenda kufanyisha mazoezi. Ukiufanyisha mazoezi mwili wenyewe haujui haya ni mazoezi. Sawa? Wewe your conscious mind, yani wewe your conscious mind unasema haya mazoezi, lakini mwili kama mwili unahisi hii ni sehemu ya kujiumiza. Kwa hiyo kinachotokea inajilinda kwa kutengeneza hizi mnyama, ndio unakuwa upo fiti. Kwa hiyo sasa ukiwa na hali hii ya kwenda kupush kupush kupush, mwili ikifika ule muda tu inajua kabisa huu muda wa kwenda kunini kupush, unajilegeza. Kwa hiyo mwenyewe unahisi kabisa, sasa nikienda kule. Kwa hiyo mwili kujilegeza, unahisi kama muda ule umefika, unaanza kufanya attention ile, unakuzuia kwenda kuumia. Kwa hiyo unakuta tu automatically hauwezi ukawa na motivation ya kwenda kufanya yale mazoezi, kwa sababu mwili umedetect au umegundua kwamba hii muda huu ni muda wa kwenda kuumia. Sawa? Kwa hiyo ili uweze kutrick your brain au mwili wako utrick au kuweza kuuongopea, unafanyaje? Unatakiwa kila ukienda kufanya mazoezi pale unaenda kujiambia tu, bwana, mimi naenda kufanya mazoezi dakika 2 basi, au dakika 10 au dakika 8 basi. Kwa mwili ukijua kwamba unaenda kufanya mazoezi dakika 8, obviously utakuwa unashangaa kila siku unaenda. Ukienda kule dakika 8 unaongeza dakika 20 au 30 au saa nzima. Lakini ukiwa unaenda kufanya, unaenda unajiambia mimi naenda kufanya dakika 8. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo katika hata diet ambazo watu wanazifanya, utakiwa wewe diet tu umefika epo moja kwa siku unashindia maji ya moto mzee. Hehe, lazima upate vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni kwenda slow kidogo kidogo mpaka utafikia kipindi ambapo mwili wenyewe unazoea, kwa sababu mwili hautakiwi ulazimishe. Ukiulazimisha sana wenyewe unakataa. Okay guys, have a nice day.